Ya Seneti Inayochunguza Mauaji Yaliyotokea Shakahola Leo Imefanya Mkutano Na Mkurugenzi Mkuu Wa Mamlaka Ya Mawasiliano Nchini Ezra Chiloba katika kubaini nambari za kadi zote za simu za Paul Mackenzie, iwapo kadi hizo zilikuwa zimesajiliwa na kuwezeshwa kutuma au kupokea pesa miongoni mwa maswala mengine. Wizara Ya Usalama Aidha inasema Mackenzie alisajili kitambulisho chake mara mbili kwa kutumia tarehe tofauti za kuzaliwa. Audrey Cherotich anatuletea taarifa hiyo.
For some information which we provided around registration process, around operation.
Alipofika mbele ya Kamati ya Seneti Inayochunguza Maafa ya Halaiki Yaliyotokea huko Shakahola, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti mawasiliano nchini CAK Ezra Chiloba alipata wakati mgumu kueleza ni kwa nini habari zilizoko kwenye mitandao ya mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie zilikuwa hazijafutwa.
Aren't you able to do something? Because this is what our voters are telling us. Do something, because maybe our children are still following the content. Do something. Can't you do something?
When you request me to pull down content from Facebook, it does not mean that it's actually my people sitting behind the computer doing it. We have a mechanism of reaching out to Facebook, and they have people behind that who are able now, once they know that this has been flagged by the regulatory agency in a particular jurisdiction, then they enable you to take it down.
Chiloba akisisitiza kuwa kamwe sheria haiwaruhusu kufuta chochote kwenye mitandao.
Content, and we've supported a lot of even individual members of parliament in terms of that intervention. But it's not done directly by us. We actually have to go back, for example, to identify who is the host of that particular platform. And you'll find that a lot of these things that happen in this country are not even hosted here. They're outside our jurisdiction.
Wizara ya Usalama nchini aidha imekariri kuwa imebaini Mackenzie alisajili kitambulisho chake mara mbili akifanya mabadiliko katika tarehe yake ya kuzaliwa.
Misinformation or misrepresentation of fact. When someone says his date of birth, his DOB is 1973, his DOB is 19, the other one was 76. You have his fingerprints, you release a new ID, you are seeing there's a problem and you don't follow him up. Isn't it an offense? I just wanted a confirmation. And if it is, what action have you taken? Have you brought it to the attention of the ODPP? And why should he, why should I, for example, give different, doesn't that say something about that person? And if they are misleading a whole institution, as important institution as the one you are heading, don't you think they should be punished for that?
Chiloba akiweka wazi kwamba sheria zinazodhibiti mawasiliano nchini ziko thabiti na ipo haja ya kuimarisha sheria zinazolenga kudhibiti mawasiliano ya kidini.
To see how we can come up with laws, enhance what we have, because we are not starting from scratch. We have something that we can work with. But I think we can better our laws. We can make them better by making sure that it's either we strengthen them to make sure that there's clarity in terms of how to resolve issues to do with hate speech, religious content.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.